Heard. Sijasikia bibi yako na ni bishop akikubali kuingia siasa ya kutukanana. I have never heard. Anakuwa anahubiri neno la Mungu na kukuombea na kuombea nchi yote. I'm sure if is a bishop mpaka anaombea Ruto, I know if is a bishop, mtu ambaye anaamini Mungu. Sasa wameanza kuingiza watoto wa president, umeanza kuingiza president, na hiyo ndio ilifanyika. Even attacking mama ya Uhuru, one day you did that, ukaataki mbuzi zake. Sasa bado unaendelea na hiyo siasa. Mimi nakuuliza, don't have a dream at Central kura zote ni zako. No, don't. Na which we know for the status, unaenda ukiteremka chini, unaenda ukiteremka chini, utaweka watu ya kutukanana, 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 vijana kutukanana, lakini ile watu silent, na unajua akiwa Kikuyu wale wanasikiza the point or the important thing, hata ukiwaweka sumu wengine they will not accept that. Let me give you another picture, ndio nikuonesha ile mambo nafanya ni mbaya ingine. Umeenda America, umeenda kuincite Ruto huko, umeenda kuincite the country of the Kenya huko. Saa hii umetengeneza nyimbo huko, watu huko sasa umeenda mpaka umetenganisha Wakikuyu wamejiunga sasa peke yao out of other communities in America. Sasa umepeleka kitu naitwa Ngemi, imeunganisha Wakikuyu peke yao huko. You have divided Kikuyu even in America bila kujua they have married each other there. You can succeed on incitement na ukabila, kwa sababu anapenda hiyo sana na sympathy, but one day you come to see it will not be the reality of what Kenyans would like. It will not be the reality of the community ya milima. And watu ya milima one day mtakuja kuona pahali muko kwa shida. The reason Gachagua hata alisema is unfortunate that you will not be in the ballot. He said that. Angependa awe ballot lakini it's unfortunate. Angependa wakutane na Ruto. Yeye mwenyewe alisema it's unfortunate he knows he will not be in the ballot. Who knows why he said that? We don't know. But himself, he said that. Sasa mimi nauliza, pahali mnapeleka sasa watu ya milima ni wapi? Former President Uhuru Muigai Kenyatta ameletea nyinyi Matiang'i. Wewe unasukuma kuleta Kalonzo. Why are you dividing people wa milima? Why can't you let them decide where they want to go? Uhuru Kenyatta, ningeomba yeye sana, ulimaliza tamu yako, wachana na mambo ya siasa. Wasema wacha kusema ile ulifanya mzuri na ile haikufanyika mzuri. We know. You don't need to repeat yourself in that. Ulileta Raila Odinga, watu wa milima wakakataa. Umeleta Matiang'i, who told you they will accept? Gachagua ndio hiyo, anaenda kuvuruta, analeta Kalonzo, analeta watu wengine, analeta hapo. Kwani hii kura mliweka wapi? Hii mtapelekea watu wengine. With all vote, mmetoa watu kwa serikali ile tulipigia serikali hii 60.3%. Ni gani ingine mnatafuta ya kufanya nyinyi muwe mtaweza kuchukua serikali ama kuongoza? Which one? Let me tell you, if you go that way, it will be 41 against 1, the way you are going. And that's why I'll keep on talking, protecting mambo ya ukabila na mambo ya matusi. I will not, over my dead body, I will not accept not to talk about ya ukabila. Haitatusaidia watu wetu all over the country. Na ningeongea pia kwa kabila zingine, Wale wanaongea wakitaja Kikuyu in plural, don't do that. Hiyo hata nyinyi ni ukabila munaye. Don't touch kutaja Wakikuyu in plural. They are the ones who are there. They are the ones, kuna wale wanaamini mambo ya kukaa na kabila zingine zote zaidi, si watu wa Rift Valley, zaidi sisi watu wa Kenya ambayo tuko kila pahali. So other tribes also don't, msiingie kwa ukabila kuanza kusema watu ya milima wa Kikuyu is wrong. Those things, don't mention them. They will not help. Kuna wale naye wako na wanazungumza mambo ya aina hiyo. Those things will not help you. Let me tell you, utakula, utawacha nchi hii hapa hapa tu. Utaiba, utakuwa na mali yako, utawacha hapa hapa. Gachagua, I want to tell you, usifungue vinonda ya mambo ya mashamba ambaye ikifunguliwa your track record, the way I know your track record kwa mambo ya mashamba, it will be very bad. Let's not go that direction. Na mimi nashukuru watu ya Kajiado. Niliona gavana wao na wajumbe wao wakichukua umuhimu mzuri sana ya kuweza kuangukia na kuweza kuangaza mambo ya kuchukua ID na kurejista kwa IEBC. Hiyo ndio mwelekeo. Ndio hawa vijana hawana nini. Nimeona mwingine kwanza, I don't know where in Mombasa, na ni mzee, anasema the last he voted ilikuwa ni wakati ya Moi. So unaona, those are the good things we are supposed to do, ndio tupate uchaguzi mzuri, ndio tuweze kujua tunaelekea kwa njia gani na majority of Kenyans, because we have voted. Na nikaona gavana huko akifanya, wa vijana wakichukua kura Kajiado, MP wengine walikuwa huko. Hawa wengine mko wapi? Where are you? Wengine wanaregister nchi mzima mambo ya polling stations ile zinapelekwa kwa IEBC kabla hawajafunga. Nyinyi mnasema mnatetea watu, hamujafikiria hata kwenu, hata wajumbe, hata magovernors kuangazia mambo ya polling stations, ndio watu waweze kuwa karibu na polling station when they are voting. Ndio mambo ya kugawa ward, kugawa sublocation iligawa mkiwa na mnaangalia namna hii tu, you did not address it. Wale wengine wote wakaweza kuangukia hiyo, kagawa sublocation, wakagawa ward. Hizo ward hiyo ndio inakuja kuongezea MCA, it will be upgraded kwa sababu walifanya na kipimo ya kujua ina namba ambaye inatosha kuregister MCA. Border review. The most important thing because of your population, ile mngekuwa naangazia, although it is too late, I can see that border review ingefanywa namna gani? So hamuongei mambo ya manufaa ya kusaidia the common mwananchi. Your work is only inciting people and the community. And I want to urge you people, hata nyinyi mko upinzani, if we don't correct the things properly, hata kufanya watu waregister kukaa na mzuri matusi, nyinyi mkikuja mnafikiria mtatusiwa. Nyinyi mkiingia, you see, jipende, nafanya mambo mazuri yale ungefanyia jirani yako. Kwani Ruto ataishi hapo? You will be there one day. Ile kikombe unamwekea ya sumu na ya ukabila, the community na watu wengine watakuwekea kama hiyo hiyo. So Kenyans, tutaenda wapi? Problem in top of problem. Let's shape this country, all of us, and put it together in a good way. Kama kuna mambo iko gumu na imeharibika, why can't we talk? Niliona America, Trump anaita Ama watu wa opposition wanasukuma Trump wakae chini. Although niliona Trump amekwaza, amesimamisha hiyo. But this is upinzani, wanaona America ni yao. Lakini wanasema, can we sit and talk? Biblia imetuambia watu yangu wamepotea kwa kutokujua. Na hakuna kazi rahisi kama ya upinzani, kwa sababu unatupa matope anyhow, unatapika kila pahali anyhow. When you do that, watu wanashikwa, wanawachwa wakienda bafu kuoga na mambo mengine, kwa sababu you have no control. Finishing, I want to say this, Kenyans, let's not go for judgment kabla ya kujua procedure. You must first go procedure ya kitu before condemning anybody, before responding on politics. Don't just go on the end, on the judgment. Go in the process. Why did this happen? When did it happen? How can it be? Itasuluhishwa namna gani? Sasa watu yote upinzani yote wakisimama, hakuna mambo mengine. Ruto, Ruto, Ruto must go. Ruto must go. Ruto one term. Hiyo sasa mkisema na hiyo Kenyans naye wako wapi? And let me tell you, watu mnaona wako kama Facebook na nini na nini wakijibujibu. The silent people who knows the truth and who knows the way ni wengi sana. Wacha niwachie hiyo, ilikuwa inanikera kwa today, nakuja kuiangazia siku ingine, lakini let's stay the peace. Kitu ya muhimu sisi wote ni kuungana pamoja, tufanye siasa ya kukosoa na ya kutayarisha watu kwa uchaguzi, lakini sio ya kutukana kabila hii ama kabila hii. Mimi nauliza Gachagua, wewe utatoka hapa uende nini? Utaenda Nakuru kufanya siasa, utaenda Rift Valley, utaenda Kajiado, utaenda Kericho, utaenda Nandi, because utaenda Somali, because the way you are attacking those tribes, utaenda Mombasa. When you are attacking those things, na unarudi unakaa Central. Sasa ukifanya na unarudi unakaa Central, wale sisi tunakaa nje ya Central wote, what are you supposed to do? Tutaenda wapi? Kwa sababu kazi yako ni kuzunguka hapo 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 hapo, hakuna pahali ingine unaenda. No, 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 no. Let's not go in that way. Na ulifanya makosa kwa propaganda zako kutukana rais, ukisimama Kasongo ni mwizi. Wewe, are you clean? Kusimama kusema yeye na mtoto yake na PS Korir hata wanaenda kugawa mashamba ya Masai na tochi. No, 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 no. No. That one umetoka out of line, and that's why I was saying you need also to be checked properly tujue what is the problem. I'll add something next week.